Si ndio? Twende nalo.
Oktwalinedisaka fled from the east. Kala can console then the business a match. I'm the ears, I'm the king that control of the east. Goddess can see Jamaica wananita crack. East Africa skatizi they call me Pillar the Dan. Me ears, I'm the boss, I don't negotiate at all. Ongala has my story, siku moja takuwa na lord. Lil Daba, member of Vivo City, mambo vipi? Mawea of slogan but nafani jite meeting. Walbis kaka the conk of the Zai. Naletanga the flaka sota juaje mimi Taliban na brothers takalas. Tatu pia ni origi. Na rastas na ni washo tadhani niko na chiki. Across the world they know me as spray ear culture. Ask a children. No mambo can fuck ear master.
Wacha hapo.
Asking behind.
Mtazamaji, karibu katika jukwaa la wasanii na sanaa. Na jukwaa la wasanii na sanaa katika ENTRONIX Media tunazungumzia sana usanii na pia kama wewe ni mchekeshaji, mwimbaji, mtangazaji au wewe ni mtu tofauti katika usanii. Na mnajua katika maisha tuko watu tofauti tofauti. Tuko wale ambao wamejaliwa pia sasa kutangaza kama sisi hapa Papa Chitiri. So tembelea katika ENTRONIX Media pale YouTube, subscribe, make sure that you comment and share the link. Na vile nilikuwa nimewaahidi mapema katika post zangu nilikuwa nimepost ya kwamba tuko naye msanii katika nyumba, na kwa kweli leo ametua. Taka tumjue msanii, tujue je, ni msanii chipukizi ama ameshabobea. Na anza kwa katika pale kwenye ukurasa wangu wa Facebook at Alfred Chiteri au Papa Chiteri uweze kunidondoshea arafa. Na ujambo wa kaka.
Sijambo sana.
Jina lako anakuita nani? Jina lako kamili ndiposa tuingie katika masuala ya usanii.
Jina langu kamili najulikana kama Eugene Ongala, lakini jina langu la stage julikana kama Cracker the COG.
Cracker the COG. Ongala Alfred. Najiita mwenyewe Ongala Eugene. Ulitoa wapi jina Ongala? Unajua Ongala ni jina lako hilo.
Bwana Ongala ni jina la babu, eh. Niliamua kuinherit.
Uliamua kuli inherit.
Eh,
Je, unatokea katika mtaa gani?
Mimi natokea kwa Mungulu hapa, hapa ndio penye tumesettle juzi.
Ndio umesettle juzi. Je, shule yako umeanza shule ya msingi ya shule ipi?
Shule yangu ya msingi ni
Msanii na sanaa. Shule okay, sasa niseme namna gani? Primary school, ulienda shule ipi?
Primary school. Nilienda shule ya Maraba, hapo ndio penye nilifanyia mtihani wangu, nikajiunga na shule ya Seberi hapa.
Ukajiunga hapa na shule ya Saveri. Na je, mapokezi yalikuwaje katika shule ya Saveri jinsi ulivyojiunga?
Jinsi nilivyojiunga katika shule ya Seberi, nilijisikia vizuri kwa sababu ilinisupport, iliniongeza skills, wacha niseme hivyo, nikakuwa enlightened on how to do.
Naam. Okay. So wewe ni mwimbaji, mwigizaji, mtangazaji au wewe ni nani?
Kusema ukweli, mimi ni mfokaji.
Wewe ni mfokaji.
Mimi ni mfokaji.
Na labda ukizungumza mfokaji, nilikuwa na pia katika hichi kiti cha jukwaa la wasanii na sanaa nikimhoji dada mmoja ambaye anaitwa Zubeida Amani. Pia anasema kwamba pia ni mfokaji. Je, ni ufokaji namna gani? Nieleze kidogo kakangu.
Ufokaji ni rap. Mimi hupenda rap sana. And I believe that rap is the essence of music.
Okay, sasa saizi uko katika kidato cha ngapi au umemaliza?
Kusema ukweli mimi niko kidato cha tatu.
Sasa unasema kwamba ni kupiga na je, una balance vipi masomo na uigizaji na uimbaji?
Masomo na uimbaji zina relate cause hii masomo inanipatia clue on how to write the songs. Unaona, kusoma ka languages zinanisaidia sana kuboresha uandishi wangu wa muziki.
Uandishi. Naam. Na je, kwanza kidogo tu tukisonga tupe kionjo kidogo ya wimbo wako tusikie sana kionjo.
Kidogo, acha nipige freestyle. Naamini ya freestyle sana.
Si ndio? Twende nalo.
Oktwalinedisaka fled from the east. Kala can console then the business a match. I'm the ears, I'm the king that control of the east.
Got this kind of Jamaica wananita crack. East Africa skati they call me Pillar the Don. Me ears a big boss, I don't negotiate at all. Ongala has my story, siku moja atakuwa na lodge. Lil Daba, member of Vivo City, mambo vipi? Mawea of slogan but nafaa jite meeting. What is crack, I'm the conk of the Zai. Naletanga the flaka sota juaje mimi ni Taliban na boza stakalas. Tatu pia ni origi. Na rastas na ni washo tadhani niko na chipi. Across the world they know me as spread ear culture. Aska king, no mambo can fuck ear master.
Wacha hapo, wacha Ongala.
Skindia ear.
Hey, my G. Nani ambaye anakufunza sana masuala ya rap hii? Je, role model wako ni nani?
Mimi kusema kweli, mimi napenda old school.
Mm. Mhm.
My role model wangu hapo majuu nilikuwa napenda kusikiza kina Tupac Shakur, B.I.G.
Mm. Mm. Mm.
na Notorious, but nikigundua tena kuna G hapa Kenya, hapa Kenya kwetu kuna wasee wanajua kutema sana bwana, hao wasee wananipatia clue on how to write my songs, kutoka kina Khaligraph Jones na Katapila.
Eh. Eh. Mm.
Sasa wanafanya kazi poa.
Eh. Naona kwamba kweli talanta ipo, kipaji kipo bana. Naona kwamba kwa kweli ni hii siku njema sana ambayo Mungu ametujalia tuweze kuwa naye katika kiti cha jukwaa la wasanii na sanaa. Je, wewe umechipukia au umekuwa katika industry hii ya uimbaji?
Mimi kusema ukweli, mimi ni msanii chipukizi, but lakini natokea niseme youngster.
Eh. Youngster.
Acha niseme, nikisikia chipukizi utadhani na an bana, si an pesa najaribu, ndio najaribu sana, niko kwa hiyo process.
Mm. Mm. Ndio unajaribu. Mm. Na je, nani alikulink up sana na ENTRONIX Media na ukaamua kwamba leo uje utembee katika ENTRONIX Media?
Ya ENTRONIX Media, ndio naisikia ENTRONIX Media, ENTRONIX Media, kumbe ni ngori msee.
Eh. Eh?
Eh, bwana.
Eh? Wajua tunataka pia tuwe na vipindi za jamaa ambaye anakuja anapiga vipindi zake katika jukwaa la wasanii na sanaa.
Bwana,
Sijui unaonaje kwamba inaweza kuwa vizuri pia tukuingize ndani au namna gani?
mimi niko available, so mimi ni jina, sichosha na lazima nikuwe focused.
Na tukirudi nyuma, niliona kwamba ulikuwa katika Wellness Festival ambayo ilifanyika Bukhungu Stadium.
Yeah.
Na ulikuwa na Dr. Ofweneke, ilikuwa na chini ya Willy Broda na William Tuva. Je, mapokezi pale ilikuwa namna gani na mlipataje fursa ya kukua katika Wellness Festival?
Walenisi Festival 1 tuliapia, tuliregister by that.
Mm.
Ilitokea aware that kuna show, si tukaenda kwa tukaregister, tukajua hapo ni do you so tukajua ni kulikuwa kufoka ile serious, unaona, si tukajipanga tukaenda tukapiga show yetu.
Mm. Ndio. Eh, eh.
Host walikuwa kina Meja Mtuva, Dr.
Mm. Major, Dr. Ofweneke.
Ofweneke.
Mm.
Tukaenda kupiga kazi na Dr. Ofweneke, tukapiga kazi yetu smart, kazi ikaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na je, kikundi chako niliona, je, mko wangapi katika kikundi?
Sisi tuko watatu, tuko watatu, watatu.
Mm. Mko watatu.
Kuna msee anajiita Uji Godzilla hapo, kuna msee anaitwa Lil Daba, alafu kuna The Cracker, bringing the sound CG.
Mm. Ehe. Kaka. Eh?
Yeah.
Na je, sasa we mwenyewe upande wako wale wako mnakutana vipi katika kundi ama wewe unajifanyia saa hizi shughuli zako?
Kusema kweli tu niko na limit time ya kukutana na wasee na tukae pamoja, si ati tunakutana rare juu nikukutana ni rare 'cause sometimes nakuanga chuo hivi, unaona.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa vile niko na base hivi, tunaona chill nao, tunaandika ngoma hivyo sasa.
Mm.
Lakini kibinafsi huwa pia naandika ngoma zangu za hapa na hapo, ndio nijikeep busy cause hii kitu na believe baadaye
Mm. Naam. Mm. Iko ndani. Mtazamaji wa ENTRONIX Media, kumbuka kwamba ni msanii katika jumba au na chumbani. Nazungumzia Papa Eugene Ongala mwenyewe, kijana ambaye ni chipukizi, akisema kwamba amekuwa katika industry utadhani kwamba ana earn, lakini bado ndio bado anachipukia.
ndio bado nachibukia.
Ehe, na kwamba je, mmeshawahi toa ngoma au mmeshatoa video?
Tumetoa ngoma several.
Mhm.
By the sisi tukianza muziki tulianza kama wana Vultures Boys.
Mhm.
Tulikuwa by the wase wanne. Tukatoa tracks, tukatoa over six songs.
Mhm.
Tukatoa over six songs, tukafanya hadi video moja Bongo Official, tafuta internet utaipata.
Mhm. Mhm.
Tukapiga kazi yetu, ika happen that mmoja Akaamua kubetray group.
Mhm.
Sasa msaka left na account, so tukarudi tena chini.
Eh, kakuwa mkaanza tena hapo ground.
Eh, tukaanza kwa ground, tukakuwa disappointed bwana.
Mkakuwa disappointed.
Sasa tukakuja saa tatu tukajiambia that hii kitu lazima tuendeleze.
Naam.
Hii kitu lazima, hii kitu ni yetu.
Na hii kitu ni
So tukakaa chini tukajipea jina 333 heads.
333 head.
Yes, unaweza vichwa 333, yani as in 3.3 heads.
Three heads.
Those guys are committed to music. Asi tukaanza kuwa serious. So far tuko na audio, tuko na project zetu tukizifuatilia vizuri ni over hata 20 projects zenye tumetoa.
Naam. Over 20 project.
But sasa video tumefanya moja cause unajua tu hata bei ya video si mchezo.
Video na cost kabisa.
Video ina specific price, but audio tuko nazo, hata zingine bado tuja upload.
Kabisa.
Ukitufuatilia kwa internet 333 heads utapata tracks zetu hapo tukichachisha, na kuna mingi tutashare.
Naam. Ehe. Yeah. Na je, nani ana own that 33 heads account?
333 heads, tuseme tu si wote ndio owner since hatuna kiongozi, but kuna mwenye huwa anatusupport kifedha, tuseme yani tunaion sisi wote, basi tunaiona kifedha basi.
Naam. Nyinyi wote sasa anawasupport fedha. Na je, kama wewe unaona kwa upande wako mtazamaji ambaye anatazama na ni producer anaweza fanya video na pia ni mtu fulani tu ambaye anaweza saidia. Je, ungeweza kumwambia vipi ama kumuomba vipi?
Ningemwomba that kama anaweza kakuja, tunaweza fanya kazi na yeye vizuri, kazi ionekane. You know, hii kitu ni nisaidie nikusaidie.
Naam.
Tukisaidiana sisi tutatoa kitu quality. Mimi najiaminia that hata yeye mwenyewe anajiaminia.
Naam.
Sasa tukikutana into contact itakuwa kitu marvelous sana.
Kabisa. Najiona juzi nimekuwa na Mheshimiwa Titus Khamala ambaye ni bishop mwenyewe katika shughuli ya AGM. Sijui kulikwendaje.
Ilifaa nimkaribishe mheshimiwa Khamala atoe speech, ilifaa nimentertain kidogo hapo, but sasa weather ikakuwa mbaya.
Wewe ingekuwa mbaya.
Weather ni dori.
Bishop alikuja na mvua.
Hata alikuja na mvua. Ile ilikuwa nataka kukaribisha mheshimiwa hapo na track kali sana, lakini sasa weather nayo haikuniruhusu na ikainteract kila kitu.
Haikuruhusu. Nikainterrupt kila kitu. Kumbuka kwamba ni papa mwenyewe. Jina la usanii msema anakuita nani?
Jina la usanii mimi ni Cracker the COG.
Cracker the COG. Anasema kwamba yeye upande wa kucrack hizi maswala na uimbaji, rap umesikia anaweza sivyo?
Yes.
Na je, tukiendelea tu kwa wewe mtazamaji ambaye anakutazama, muziki umekufaidi vipi?
Kusema ukweli, mi I'm proud cause every step ya hii muziki, ya hii journey, napata naongeza value.
Naam.
Yaani naongeza value kwa ufugaji wangu. Ukilinganisha na vile nilianza, si na saa hii.
Sina sana.
Yaani each step naongeza value.
Unaongeza value.
Na appreciate cause hiyo ni kitu great sana. Na hapo mbele
Hapo mbele.
wacha tunicheki tu. Sema nicheki, nicheki tu.
Papa Mr. Cracker COG.
Yes.
Tupe mambo bwana, tukifungasha fungasha.
Ukifungasha.
Eh.
Hii inaenda kwa msupa.
Eh.
Sasa sikia tukae. Lucy's the girl I love with compassion. The first time I met her nilikuwa in fourth form. She was still in a system. Aliishi na her mother. Nimpasha lugha tamu hape na amenilenga. Later on, Lucy had the feelings to me. She was attracted upon me hadi tukakuwa lovers. Her mother was strict. Tena alikuwa punctual. She denied Lucy the freedom of living aimless. Lucy had a girlfriend over the name Afsa. Afsa used to be the most access Lucy. Lucy totally, she fell in love with me. Hadi tuko na dream takuja kumari ish. One day I decided nikamwalika home. Lucy didn't show up, but later alijileta. Kuna kitu ilifanyika from then she used to come. It happened that Lucy, my secondary education, tukapatana, because alikuwa na board after done with the fourth form, I went to university to continue the study and to pursue my career. I know that Lucy was straight and tafuta some catch information with her before the passing that. Lucy na focus na education. One day, one time, we meet each other in the specific time.
Feel what you plan.
Papa Mr. Cracker mwenyewe bana. Ai bana, wewe ni mkali bana. Naona kwamba kipaji kweli uko nacho.
Kipaji ninacho.
Tukimalizia kwa wapenzi watazamaji wa EnTronics Media, ungependa kuambia nini?
Ningependa kumwambia that just support everywhere, everywhere una meet na 333 heads, just support and we will appreciate, cause hii kitu nataka kuipiga hadi ya mita, as in hadi to the end. We wanna push the hip hop up to the limit.
Naam. Na kuna show ambayo inakuja yake msanii Omarize.
Yes.
Ni show ambayo inatengewa tarehe 27 mwezi huu wa Aprili kule maeneo ya Mumias, na msanii ambaye ni jamaa ambaye ni kijana kama wewe, lakini nasema kwamba kama wewe ni msanii na ungependa kuregister pale, piga 200 zako alafu register stage. Sijui utakuwa na uwezo wa kifika hapo tarehe 27 kufika kule au utakuwa namna gani? Pia wewe upige zako pale.
Kusema ukweli, nitaongea na kundi langu alafu tupige shughuli, cause youngster ni kujituma.
Ni kujituma.
Usipojituma hakuna mtu mwenye atakutuma.
Naam.
Je,
Na wewe ni msanii, unajua Kenya nzima lazima ikutambue.
si ndio?
Hauwezi chagua tu kama maeneo yapi ndio unafanya shughuli zako.
Youngster tunaanguka na everywhere that kuna opportunity tutapenetrate.
Okay. Naam, tumesema kwamba imekuwa jukwaa la wasanii na sanaa. Jukwaa la wasanii na sanaa tunaangazia sana masuala ya usanii humu nchini, uimbaji chipukizi, waimbaji chipukizi. Na hapa katika EnTronics Media, mie Alfred Chitero, ukipenda Papa Chiteri, nilianzisha hili jukwaa la wasanii na sanaa ili kuchukua zile vipaji ambazo zipo chini. Tukuwa na wasanii ambao wanaweza kuimba, watangazaji, waigizaji na pia hata wachoraji. Pia ukiwa na mmoja wao ambao unataka kufanya masuala ya usanii na sanaa katika jukwaa hili la EnTronics Media, basi nipo online kwenye mitandao zangu zote za kijamii at Alfred Chiteri au Papa Chiteri. Tutakuwa tunazungumza zaidi na pia mimi kualika katika meza hii ya jukwaa la usanii na sanaa. Tukimalizia, ni nani ambaye ungependa kumpigia shout out?
Sijakuelewa vizuri.
Je, ni nani ambaye ungependa kumsalimia kwa ujumla?
Okay. Mzee Amaji 333 heads, my fellow come kwa mahali. Rada msee, ni kuchachisha kila mahali msee. Unaona nini? Hata wase wangu wase, kuna wase wanaitwa Bloody Sons, kuna msee wase wanaita kina Japacho. Ase everywhere msee, ukinimeet bana, just support msee. Hata wewe maniga mwenye sikujui but unanitambua, appreciate you bana. Siku moja takuja meet.
Naam.
Yes.
Umesema kwenye mtandao wa YouTube ngoma zako wa download wapi?
Wada YouTube tunajiita 333 heads. Ukipata unaweza pata track hapo, tunachachisha vibaya sana. Hata TikTok, any media that you can access, unaweza katupata tukizoza huko.
Na asante sana kuwa katika EnTronics Media, na pia karibu tena wakati uko na time, kundi lako pia lilete pia tuliweze kulijua. Na siku zote kwamba jua kwamba EnTronics Media ukiangalia pale unasema empowering talent, tunakuza zile vipaji, na sema kwamba kama uko na msanii ambaye unamjua ambaye ni chipukizi pia, nawe pia mlete tuweze uweze kumtambulisha, sivyo?
Ndio.
Tukimalizia piga la tukiendana kabisa.
Je, I've given them time so that they can talk, but time needs strength. Home apate food, mama amechoka, she's no longer one school. This life many care is not product it. I've tried, but the output is totally different. It seems I'm tired of researching the home. Majukumu ya home, nashinda azama. Sometimes I do think ni heri singe na have a glance at none other than the boss. At work I was demoted because of the situation. Rumors from my friends, okay, and a disaster. It went up to come a best for me must fall. Somebody alert the back of the jeraha. This world is harassing, tena iko wicked sana. Flashback 10 years before. What my mama dressed? Sunny to be tough if you make a decision. So now I'm regretting. No one to consult. Only the person who can do me favor is the Lord. Life is a passage, once goes, it's over. But Rastafari maintain his love as usual. Rastafari never give up in the world of Zion. I'm the conqueror, I am the lion.
Tungependa kuendelea lakini kwa sababu ya muda sema kwamba asante sana kujumuika nami katika runinga ya EnTronics Media. Mpiga picha wangu alikuwa mwanadada mwite Zuja Tamani. Tukimaliza shughuli hii Zuja Tamani tunafungasha tuweze kuangalia masuala mengine katika upande wa pili wa studio.
G, Yeah, G.
Shukrani.